Ya kwamba our God is a God of possibility. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba our God is a God of possibility. Haijalishi ni mambo gani ambayo yamekuzunguka, haijalishi ni bahari gani ambalo limekutazamia, lakini Mungu anasema move forward. Bwana Yesu apewe sifa. Number two, when God commands you that move forward, move forward also means that God hates backwardness. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachukia yule mtu anayerudi nyuma nyuma. Mungu anachukia yule mtu anayerudi nyuma nyuma. Ukiuliza wenzetu ambao wako kwa uniform ya kwamba wanaposema move forward na upatikane umenenda kando,
Pigwa risasi.
unakula risasi. Ya kwamba move forward na wewe unapatikana unaenda kando, kuna punishment. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore the Bible says that when God tells us that to move forward, he's simply meaning that God hates backwardness. Mungu anachukia yule anayerudi nyuma, hata japo kuna mawimbi mbele, lakini Mungu anachukia yule mtu anayerudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachukia yule mtu anayerudi nyuma. Waibrania 10:38. Waibrania 10:38. Aliyepata iwe kwa Kiingereza akapate kutusomea. 38, 39. The Bible says that if any man draws back, my soul shall not have pleasure in him. That if any man draws back, my soul shall not have any pleasure in him. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mstari wa 39 unasema ya kwamba but we are not of them who draw back. Bwana Yesu apewe sifa. That mimi na wewe si wale ambao watarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba sisi ni wale ambao hatutatazamia shida, lakini tutamtazamia Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamtazamia Kristo Yesu. Tutaangalia huu msalaba, mahali ambako msaada wangu na wewe unatoka. Ya kwamba we should never draw back. Unaposoma Isaya, the Bible says that woe unto them who move back to Egypt. Bwana Yesu apewe sifa. That woe unto them who move back to Egypt. Ya kwamba Misri nimetoka. Ya kwamba Misri nimetoka. Sasa ikawaje tena ninarudi Misri? Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mtu ndani ya maisha yetu, wewe na mimi, kuna Misri ambayo inayokuandama. Kunayo Misri ambayo umeipitia. Kunayo Misri ambayo unayoipitia, na hata kunayo Misri ambayo utakayoipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema ya kwamba katika hiyo hali, do not surrender. Do not surrender. Do not give up. Bwana Yesu apewe sifa. Do not give up. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapokuambia kwamba move forward, anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba God created you with a purpose of moving forward. The agenda of God, sababu kuu ya Mungu kukuumba wewe ilikuwa ya kwamba wewe ukasonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba wewe na mimi tukasonge mbele. Hiyo ndiyo ajenda kuu ya Mungu. Hilo ndilo lilokuwa lengo kuu la Mungu, ya kwamba ametuumba mimi na wewe ili tukasonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi. Ndiposa unapata anaambia mtumishi wa Mungu Zerubabel. Unaposoma Zekaria 4:7. Zekaria 4:7, Mungu anamwambia Zerubabel ya kwamba anamtia nguvu Zerubabel ya kwamba nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabel, utakuwa nchi tambarare, utakuwa nchi tambarare. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya wana wako? Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Daniel?
Nani huu mlima mkubwa? Na Mungu anasema ya kwamba utakuwa nchi tambarare, ya kwamba utakuwa nchi tambarare, ya kwamba hautakuwepo tena. Ya kwamba wakati Mungu anapokuambia kwamba move forward, ya kwamba Mungu amekuumba ili wewe ukasonge mbele. Mungu amekuumba ili wewe ukapokee ushindi katika jina la Yesu. Ya kwamba haijalishi ni hali gani unayopitia, lakini Mungu anataka wewe ukapokee ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka tu wewe ukapokee ushindi. That God created me, ya kwamba mimi nikaweze kupokea ushindi. Jambo la mwisho, wakati Mungu ananena ya kwamba move forward, tell the people of Israel to move forward. Tell my people today to move forward. Ya kwamba Mungu ana jambo, ya kwamba when moving forward, to move forward simply means do not be afraid. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope. Usiogope. Move forward means usiogope. Tell them to move forward. Tell them to not to be afraid. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wake ni wa 20 kuanzia mlango wa 13, 15, 20 verse 15. Unapata tulikuwepo na huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliyekuwa anaitwa Yehoshafat. Bwana Yesu apewe sifa. Yehoshafat alikuwa amejiandaa kwa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anamwambia Yehoshafat ya kwamba Yehoshafat, usiogope, kwa maana hivi vita si vyako, hivi vita ni vyangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi vita si vyako, hivi vita ni vyangu mimi. Ni mimi nitapigana, hautakuwa ni wewe tena unapigana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapokuambia kwamba move forward, anamaanisha do not be afraid. Isaiah chapter 41 verse 10. Aliyepata akatusomea. Isaiah 41:10 inasema nini? Isaiah 41, ya kwamba Mungu katika maisha yetu, katika hali zote ninazojipata, katika hali ya mawimbi ninayojipata, yawe magonjwa, Mungu anasema ya kwamba usiogope. Move forward, usiogope. Naam.
Nabii Isaya 41 mstari wake wa 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Amen.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Nitarudia. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na hamu, nitakusaidia na hamu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Usiogope. Usiogope kusonga mbele. Siku ya leo usiogope. Katika hiyo hali unayopitia, usiogope. Katika biashara yako haionekani kusonga mbele, lakini Mungu anasema ya kwamba usiogope. Ni kwa sababu gani anasema ya kwamba usiogope? Anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu wako. Anasema ya kwamba nitakusaidia. Anasema ya kwamba nitakulinda. Na hivyo basi usiogope. Mungu ametupa hakikisho ya kwamba usiogope. Do not be afraid. Do not be dismayed. Mungu anasema ya kwamba usiogope. Mwangalie huyu mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Huyu mama aliyetokwa na damu wakati tu alikutana na Yesu, sidhani kama huyu mama alibaki mahali alipokuwa. Alikuwa amekaa mahali pamoja, anatokwa na damu for 12 good years. Lakini wakati alipokutana na Yesu, huyu mama hakubaki Ninafahamu vyema ya kwamba huyu mama hakubaki mahali alipokuwa. Alifanya nini? Alisonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kusonga mbele ni kwa walio wagonjwa kupokea uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye mgonjwa anapopokea uponyaji, yeye amesonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye mgonjwa leo hii anapopokea uponyaji, amesonga mbele. Aliye mfungwa wa dhambi anapopokea wokovu, yeye husonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba moving forward simply means moving from failure to success. When one moves from failure to success, that is moving forward. When one moves from sickness to healing, that is moving forward. You are moving forward from slavery to freedom. Bwana Yesu apewe sifa. You are moving from single life to marriage life. Ya kwamba uliyekuwa hujaoleka unasonga mbele kwa kuoleka. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba neno la Mungu nasema ya kwamba unasonga mbele kwa kuoleka. Ya kwamba haijalishi ni miaka mingapi imekawia. Ya kwamba haijalishi ni miaka mingapi imekawia. Haikujalisha hata kwa Hana. Hana alipata kusonga mbele. Wakati Hana alikutana na Yesu, Hana alisonga mbele. Aliyekuwa hana mtoto, Hana akasonga mbele kwa kupata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba haijalishi ni namna gani, haijalishi ni muda gani umechukua, lakini Mungu anasema ya kwamba move forward. Move forward. Usiangalie ule utasa, lakini tazamia Kristo Yesu. Ya kwamba leo hii Kristo Yesu, mimi natazamia mbele ya kwamba utanibariki. Ya kwamba katika biashara yangu, biashara inayoyumba yumba, ya kwamba Kristo Yesu ninakutazamia wewe, ya kwamba ukayaponye. Wale wanaougua kansa, moving forward means to be healed.